Nzambe ya kosenga pe kopesa, Nzambe ya kobeta Papa éternel na porte pe kofungola, Nzambe oyo atonda na mawa pe bolingo ya litoi sensible Papa, yo oyo Nzambe na ngai biso tolalaka yo olalaka te, biso tonimbaka ya yo miso enimbaka te Seigneur, mona biso Papa Yahweh éternel Père, soki yo Nzambe olobi te, nani mosusu?
Maisha yangu, e Bwana, nakuomba, nimekutumainia wewe ili nisiaibike milele. Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, e Bwana, e Bwana, nakuomba.
Soki yo Nzambe otelemi te, nani mosusu Papa? Yango wana tozali kolelela yo, yango wana tozali kobelela yo.
Nimekutumainia wewe ili Bwana, ili nisiaibike milele.
Mimonisa Seigneur, mimonisa yo Nzambe na ngai, yokela biso mawa, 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 yokela biso mawa.
Oh, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, he Bwana, he Bwana, nakuomba. He
Pokwa ya lelo Papa, pokwa ya lelo Nzambe na ngai, biso oyo Papa, lolenge ya mokakatani ya Bethesda, Nzambe na ngai, Yahweh éternel Père, kotala Papa oyo elekeli biso te, ba explication Nzambe na ngai, Yahweh éternel Père, juste un mot de ta part, Nzambe na ngai Papa, loba kaka prends ton lit et marche, prends ton lit et marche.
adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, he Bwana, he Bwana, nakuomba. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako yanitazame katika maisha yangu.
Nzambe nde tolingi toyoka, Nzambe nde tolingi tobima na yango, Yahweh éternel, na liboso na yo, na présence na yo, Nzambe ndenge toyaka eza lolenge tobimaka te.
Umeujaribu moyo wangu, wewe uyaokoae wanaokukimbilia.
Yahweh éternel Père, toyaka na mitema ya
Nimekutumainia wewe, ili Baba, ili nisiaibike milele.
yango wana Papa nazali kobelela yo, nazali kolelela yo mimonisa, nazali kolelela yo telema sala, nazali kobelela yo Nzambe na ngai, mimonisa, mimonisa Papa, mimonisa, mimonisa Yawe, mimonisa o Père éternel, mimonisa o Dieu miséricordieux.
Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, e Bwana, e Bwana, oh, adui zetu wasifurahie kushindwa kwetu, e Bwana, e Bwana, nakuomba.
Yango wana nazali kolelela yo mpe kosupplier yo Nzambe na ngai, wapi tokokimela, wapi bisika mosusu? Yawe éternel, ya biso refuge, ya biso Papa éternel défenseur, ya biso avocat, eza kaka yo Yawe éternel.
Nimekutumainia wewe, ili Baba, ili nisiaibike.
Kota Papa, kata likambo oyo, kata likambo oyo, boma moto oyo, boma moto oyo.
Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, he Bwana, he Bwana,
Yo nde oyebaka kokita Papa mpe kolandela likambo ntina racine. Yango wana nazali kosenga mopiko Papa éternel Père, mopikoli mpe mobongoli ezali kaka yo.
nimekutumainia ili Baba, ili nisiaibike milele.
Pikola mosisa nyonso ya bololo, pikola Nzambe na ngai situation oyo, pikola yango Seigneur Jésus. Nzambe ya kosopa makila, Nzambe Papa éternel Père ya bana na yo Papa éternel Père, kobungisa bomoi na biloko oyo toyebi te, Nzambe ya kozala proie ya kocribler éternel, toboyi.
Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, e Bwana, he Bwana, Baba, tunasema asante tena Mungu.
Yango wana nazali kosenga tika yo lola omi-impliquer, lola kota, lola mimonisa, lola Papa éternel emi-impliquer na kolekela situation yo Nzambe na ngai, yo moko Seigneur oyo Papa éternel otiaka point, oyo Papa éternel Père okotaka Nzambe na ngai Seigneur Jésus na source, na mosisa Nzambe na ngai.
Usifurahi maadui zetu kutuangusha chini, usifurahi dudula kutushusha ndani ya nchi Baba, usikubali mabaya kutulemea ndani ya kazi yako, usikubali kushindwa kwetu Baba ndani ya nchi Baba. Hapana kukubali Bwana maadui kutukanyagia Mungu, hapana kukubali dharau ya mji Mungu kutupata Baba.
Yango wana tozali kolelela yo Nzambe Papa, mawa ya mokili, mawa ya bato Nzambe nayebi Seigneur Jésus ekoki kozala comparable na ya yo te.
Tunakuita kwa siku ya leo, tutetee na kuita tena magharibi ya leo uonekane Mungu. Baba, fungua mbingu juu yetu Yesu.
Lolenge Seigneur osalaki Papa likolo ya veuve ya Naïn, mawa oyo Papa mokili mboka ekokaki Nzambe kosilisa kolela na ye te, ekokaki Nzambe kokausa pota ya motema te, ekokaki Nzambe kozongisa mwana na ye na bomoi te.
Kumbuka taifa lako ambalo limelia usiku na mchana, kama gisi wana wa Israeli walilia wakasema mateso imeongezeka. Baba, tunakuita tena kwa muda kama na huyu, usingalituacha ndani ya nchi ya kigeni, usiache maadui zetu kutukanyagia Baba, usiache mabaya ya nchi Baba kutulemea.
Yawe éternel, mawa na yo Nzambe, na ngonga eyaki, na ngonga Papa éternel oaccordaki ye, kolela ebongwanaki esengo.
Tunakuita Mungu, tuone tena magharibi ya leo.
Nzambe na ngai, mpinzoli ekaukaki, mwana azalaki Papa éternel ya kokufa azwaki kosekwa.
Hatuna mwingine tunaweza kumulilia, lakini ni wewe Mungu. Tunashuka chini Mungu, upate kuinuka.
Yawe éternel Père, matanga esilaki.
Acha uinuke Baba, ili jina lako litambulikane.
Yango wana nazali kobelela yo Seigneur Papa éternel
Wewe ndio mtetezi wetu na rafiki mzuri,
Asante Yesu,
Père, tala inquiétude,
wewe ndio kimbilio letu na maficho
asante Yesu,
tala Papa bana na yo Nzambe na
Baba.
asante
bandako
Tunashuka tena mbele ya macho
Yesu,
tozolala me tozolala te,
yako Baba yangu.
asante Yesu.
tozosala semblant ya kolia kokanga misu.
Ona gisi tumekuwa mahali hapa Baba, ona gisi Tumeingia tena magharibi ya leo.
Yawe Ezali kosenye Yawe Éternel Père ya solo
Maswali yamekuwa
Asante
communauté
mengi juu ya maisha,
Baba, asante rafiki.
internationale mokili mobimba Nzambe Papa ezali
maswali yamekuwa mengi jinsi ya kuishi.
Haleluya, haleluya,
kodéplorer, mais
Baba, tutaishi namna
haleluya,
Nzambe toza na
gani
haleluya,
besoin ya miséricorde na yo kaka, toza na besoin ya miséricorde na yo kaka Jésus, toza na besoin ya mawa na yo kaka Papa.
pasipo wewe kusimama? Mungu, tuonekanie ndani ya nchi Baba, tuonekanie ndani ya nchi ya kigeni Mungu, kama jinsi ulionekania wana wa Israeli Yesu.
Kita Nzambe na ngai, tala lolenge bana na yo bakomi kofanda na kobanga Nzambe, makanisi ya ultimatum na mutu Nzambe Papa éternel na kotambola na kati na
Nakusi Mungu, usituache Yesu, usituache kuaibika Baba mbele ya maadui, usiache Baba ujanja wa giza kutushusha na
haleluya, haleluya.
kokebakeba Seigneur Jésus Yahweh éternel
kutuzimisha, usiache miungu ya
Merci
Père, yango wana
nchi Baba
Jésus, merci
nasengi mawa na
kututawala,
Jésus.
yo, mawa na yo Papa,
usiache Baba plan ya
Merci
mawa na yo
shetani
Jésus, merci
Yahweh oyo
kutulemea na
Jésus.
esalaki Seigneur Jésus
kutuangusha, usiache
Merci Elohim.
même na ngonga ya époque ya roi
kuzimu kuzimisha kazi yako
Merci
Assuérus
Yesu.
Yesu.
Nzambe na ngai Papa,
Tunakualika tena
Asante
complot
magharibi ya leo
Baba.
ya Aman Yahweh
Mungu, onekana tena
Asante Yesu,
éternel
kitofauti
asante
ekochange contre ye
Mungu,
Yesu, asante
moko
onekana
Yesu.
potence Papa Yahweh
msaada wa karibu,
Asante
éternel ye moko
onekana
Yesu.
kozala pendu na association
tegemeo letu Mungu.
Asante Baba.
bazalaki bango moko kobanda koloba Papa
Tunakualika Baba, plan yako njo ionekane, plan ya
Asante Baba.
éternel Père elonga koloba
wanadamu inyamaze Mungu,
Utukuzwe Baba,
mpe soki
plan ya
uinuliwe.
azali race juive oyo
autorité wa muji ambayo sio
Ubarikiwe na
ezali ebandeli
kwa nzuri kwetu
upewe sifa Baba.
Seigneur.
Baba, acha ibomoke na
Yango wana nazali kosenga
Hakuna mwingine
kuharibika.
Papa, baoyo
kama wewe.
Magharibi ya leo tunakuhitaji
nyonso bazali kosiéger,
Unatosha na
Mungu, msaada
baoyo nyonso
unastahili Bwana.
wetu wa karibu kuja tena Mungu,
Nzambe bazali kokota na baconsultation ya badevin,
Unatosha na
kuja
na
unastahili Yesu.
upesi
baoyo nyonso Nzambe Papa
Kwa
kututetea Baba,
éternel
maisha yetu
kuja upesi
bazali koordonner kufa,
unatosha Baba.
kutupigania, kuja
bazali
Kwa maisha
upesi
koordonner Papa
yetu
kusimama
éternel Père
unatosha Baba.
upande wetu,
mpe bazali source ya
Hakuna
kuangusha giza na mipango
kopousser situation oyo,
mwingine kama wewe.
yake, kunyamazisha
décret oyo Seigneur.
Hakuna Mungu
shetani na ujanja
Yo nde Nzambe
anaweza
wake,
obongolaka, yo
kusimama upande wetu
kuangusha plan za shetani nyuma
nde Nzambe ochangeaka,
kama wewe Baba.
maisha yetu Baba.
Nzambe ya Papa éternel Père ya Daniel,
Nakuhitaji Mungu,
Hakuna chochote kinaweza
Nzambe ya Shadrach,
ninakuhitaji kwa
kuinuliwa
Meshach, Abednego,
magharibi ya leo,
na vinywa vyetu
Nzambe ya
ninakuhitaji kwa
ama yeyote
Mardoché Esther
dakika kama na hii
kama wewe Mungu.
éternel, tolingi tomona yo
Mungu, Mungu wa mbingu, kwa ajili
Baba
soki
yetu, rafiki
unatosha, unaenea.
osalaki, ozali na bomoi mpe Papa
mzuri, Mungu wa njia Baba, tukuone
Unatosha Baba, unatosha.
éternel ozali kocontinuer kosala, otikala
kote kwenye njia ilifungwa Baba, fungua,
Shukrani, sifa na
kocéder trône na yo te,
pasua
utukufu
ni
barabara juu yetu
zikurudilie.
otikala kozala na remplaçant te,
Mungu, pasua vibambazi
Baba, ni mengi, ni mengi ambayo
olula te Papa éternel,
vilitusimamia Mungu,
tunaweza kuinua, ni mengi ambayo
oexpira te
onekana tena
tunaweza
Nzambe na ngai,
upande wetu Mungu,
kutangaza.
ozali ozosala ntina mokolo
gusa tena
Asante Baba.
ya lelo Yawe.
maisha yetu Mungu, tuguse
Yango wana topusani,
Asante Baba.
tena rafiki mwema,
yango wana toye liboso na yo
Kwa ajili yako Baba
tuangushe tena
Nzambe, mimonisa,
tunaendelea kusimama.
kazi zako Mungu.
mimonisa Papa,
Baba, utuongoze
Kwa ajili yako Baba
yo nde ya
tena kwa
tunaendelea
litoi oyo eyokaka
mahali hapa Mungu.
kushukuru. Kwa
Baba,
Nzambe na ngai, même
ajili yako tunaendelea
utuguze
losambo ya kati ya
kutangaza
Yesu,
libumu ya
makubwa
Yesu
mbisi
na
tuangalie
oyokaki
maajabu ambayo unafanya
tena
losambo ya
kwa maisha
Baba,
Jonas.
yetu Bwana.
Seigneur, mona biso Papa,
ututazamie tena Baba,
Asante Baba
mona biso Papa,
utuangalie kwa huruma
kwa ulinzi
mona biso
Baba,
wako wa ajabu,
Yawe
ninakusi Mungu,
kwa ukingo
éternel Père.
tuonekanie
Tosangani na
Baba ambao unaendelea
Yesu, simame
kobelela Nzambe ya
kukamilisha juu ya
Mungu.
bikeke te,
maisha yetu.
Baba, utuongoze
tosangani na kobelela
Asante kwa
Yesu,
Nzambe oyo
kuwa wewe ni zaidi.
kiongozi mzuri ni wewe,
asila te, Nzambe oyo anuna te.
Wewe ni zaidi Baba,
kiongozi wa maisha ni
Tosangani na kobelela
hakuna kama wewe.
wewe, wewe ndio
yo, yo
Wewe ni zaidi
unajua Baba,
ebandeli mpe suka,
Yesu,
wewe ndio
yo oyo
hakuna aliye kama na wewe.
unajua kazi zako Mungu,
ozalaki, ozali mpe
Unatosha Baba,
kutanana
okotikala Nzambe
unaenea.
nasi Baba.
libela. Yawe éternel, ya
Baba,
Unatosha, unaenea
kala
ongoza kazi
Baba.
babengaki yo Nzambe, biso tozali
yako Yesu,
Unastahili Baba, hakuna
kobelela yo,
heshimisha plan yako Yesu.
kama wewe.
même mabota na biso Papa
Tunahitaji
Hakuna kama wewe Baba.
éternel, génération future
kukuona Mungu, tunahitaji
Hakuna kama wewe Yesu.
ekotikala Papa éternel kobelela yo.
kukukaribia wewe, tunahitaji
Hakuna kama wewe.
Ochangea te Nzambe na ngai,
kukuangalia upya,
Hakuna kama wewe, hakuna
nzambe na yo Papa
tufanye upya kwako Baba.
mwingine Bwana.
otikala kozala na successeur
Hatuna
Hakuna mwingine
ni remplaçant
msaada
Yesu, hakuna
te.
ingine,
mwingine.
Yango wana Papa, mimonisa,
hatuna rafiki mwingine,
Hakuna Baba, unatosha.
kitisa mawa na yo, mawa ya
hatuna mtu tutamwita pali pako
Unatosha.
particulier,
Baba.
Unatosha.
mawa ya unique,
Utusikilize Mungu,
Haijalishi muji,
mawa ya redoutable, mawa Papa
kama jinsi ulisikiza taifa
haijalishi nchi,
éternel Père Nzambe
lako Mungu katika jangwa.
wewe unabaki Mungu.
na ngai oyo ezali na ya
Baba, utusikilize,
Tunaoyaona na kuyapitia
kokokana ni ya kokokana na yango te.
utusikilize Baba.
Mawa na yo
hayabadilisha umungu wako.
Jangwa hili limekuwa lizito kwetu
Nzambe éternel Père
Tunaoyaishi Bwana
Mungu, tuongoze Baba,
oyo ekausaka pinzoli, oyo
hayabadilisha na kupunguza uwezo wako.
tuonekanie na kutupigania,
elongolaka kolela kopesa esengo, oyo
Wewe ni Mungu.
ututetee na
esalaka
Wewe ni Mungu.
kutushindia.
lola Papa éternel
Kuzimu na
Wewe ni Mungu.
kofungwama, loboko ya nguya
kazi zake washindwe, shetani na
Wanaojenga ndani
Papa
mipango yake
yako Baba ni kama mlima
oyo Papa
washindwe,
Sayuni.
éternel Père eza na ya komekana ni ya kokokana
plan za shetani ziharibike na
Tunajenga ndani yako Baba
na yango te.
kuvunjika, plan za kuzimu
Nzambe na ngai oyo epesaka
vitisho, uoga,
zishindwe.
elonga
Mungu,
lakini Baba wewe ni
Yawe éternel d'une manière
onekana upande wetu,
zaidi ya uoga, wewe ni
particulière.
onekana
zaidi ya vitisho.
Nzambe na ngai, loboko wana ekita
kutenda kazi rafiki.
Mahali hapana
Baba,
Seigneur,
Kwa maadui, lakini Baba, haiko rais alimfungua,
Nzela Papa éternel yo Nzambe ya toute toute force et toute autorité, mimonisa Papa, mimonisa Seigneur, mimonisa ô Père éternel, mimonisa ô Jéhovah, mimonisa El Shaddai, mimonisa Shama, mimonisa Nzambe na lola, mimonisa Papa, yo Nzambe na bomoi, mimonisa Seigneur, yo le Dieu multisystème, le Dieu multidimensionnel, yo le maître des temps et des circonstances, ezali kaka yo.
haiko ministre alifungua Pierre, haiko député, haiko juge president, hakuna. Mbingu zilishuka Baba, mbingu zilishuka. Mungu una uwezo wa kufanya zaidi, una uwezo wa kutenda zaidi Baba. Akili, mawazo na imani yetu iko limité, lakini wewe Mungu hauko limité.
Nzambe na ngai telema, Nzambe na ngai monisa, Nzambe na ngai sunga na kombo na Yesu.
Baba, hata walioomba, waliokesha, waliokaa chini walishangazwa na matendo yako makubwa kwa kumuona Pierre anaonekana Baba, hawakukubali, walisema ni kimvuli kyake, sio Pierre.
Amina lele, amina, amina lele, amina. Amina lele, amina, amina lele, amina lele, amina lele, amina, amina lele, amina lele, amina lele, amina, amina lele, amina koloe, amina, amina lele, amina lele, amina, amina lele, amina, amina lele, amina, amina lele, amina lele, amina lele, amina koloe, amina, amina lele, amina lele, amina, amina lele, amina lele, amina, amina lele, amina, amina lele, amina lele, amina, amina lele, amina lele, amina Jésus, amina ole, amina koloe, amina lele, amina, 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 amina lele, amina.
Seigneur, merci. Yote nasimamia watu wako, yote nainuliwa, yote mepangwa, yote Bwana tunaoyajua na tusiyoyajua, tunajua kuko Mungu. Baba yetu uko hai, Baba yetu haubadilike, Baba yetu haushindwe. Utukufu ni wako Baba, sifa ni zako Baba. Asante Mungu, asante Jehova, asante kimbilio. Wewe ndiye mchungaji wa muji Bwana. Usipolinda, wanaolinda wanafanya kazi bure. Bwana, usipokesha, wanaokesha wanafanya kazi bure. Baba, wewe ndiye yote kwetu, wewe ndiye yote, hakuna mwingine Baba. Matumaini ni wewe, tegemeo ni wewe, msaada katika vita ni wewe Baba. Asante Baba kwa kuwa yale hatuyajue, yale hatuyaone, yale hatujawahi kuyasikia, hakuna kinapita mbali ya masikio, mbali ya macho yako Bwana. Wewe unaona, wewe unajua kabla jambo halijafanyika. Mungu unajua kabla jambo halijapangwa. Baba unajua. Hatuna hofu wala woga, tunajua kama vile Ayubu amesema, mtetezi wetu yu hai, mtetezi wetu yu hai. Baba, Ayubu anasema atasimama wa mwisho. Kila kinaweza fanyika, kila kinaweza semeka, hakuna mwenye kona uwezo wa kutia point.
Oh, nabelela Yesu e amina oh. Yesu na ngai atonda bolingo amina solo mwana na Nzambe biso tozali bakufi ye amina lele.
Hakuna mwenye kona uwezo Seigneur ya kutia point. Wote wanatia point Baba, kwako ni virgule na histoire inaendelea.
O Yesu ozali Nzambe amina lele.
Kwako ni virgule na histoire inaendelea. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho.
O papa yamba lokumu e amina lele.
Biblia inasema hata nywele ya kichwa Baba imehesabiwa.
Yawe tobelela nani ye amina lele.
Unajua Baba, unajua watu wako, unajua kanisa, unajua communauté zote ziko ndani ya mji na nchi hii Baba.
Papa na pokwa ya lelo amina lele. Otobeleli yo masiya e amina le. Nabelela Yesu na ngai e amina.
Mungu, hakuna ameishi kwa nguvu zake, hakuna ameishi kwa kuwa ametaka.
O Yesu na ngai atonda bolingo ami solo mwana na Nzambe biso tozali bakufi ye amina o ale.
Maisha yetu ni mikononi mwako Bwana. Mwanadamu asijisifu na kusema wanaishi kwa kuwa ni mimi nimekubali waishi.
O papa kita yosala e amina o alele.
Baba, nani anaweza kuhesabu nywele ya kichwa kama sio wewe?
Na losambo ya bana na yo e amina o alele.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante rafiki mwema.
O papa na pokwa ya lelo e amina ole.
Ninakuinua, ninakusifu na ninakushukuru kwa kuwa Baba, najua mkono wako wa kuume unashika na kukumbatia watoto wako Mungu.
O Yawe yamba lokumu e amina olele. O papa tobeleli yo e amina lele. O amina kolo e amina lele.
Asante Baba, asante Yesu. Kila esprit iko na réclamer watu wako mukifo, Baba, mina icancel au nom de Jésus.
O amina Jésus e amina lele. O amina ya amina amina kolo e amina amina Jésus e amina amina lele amina amina lele amina.
Kila esprit iko derrière situation na événement ziko zinafanyika Baba, na ifunga katika jina la Yesu. Seigneur, kila yenye ko caché ni kwa macho ya mwanadamu, lakini kwako yote ko wazi Mungu.
Onabelela Yesu na ngai e
Yesu na ngai atonda bolingo, solo mwana na Nzambe, Yesu yokomaki zoba e amina le.
Baba, mahali watu wamekaa, mahali watu wamepanga, Baba, wanadamu hawakukua, lakini wakati adui anapanga, macho yako inaona.
O papa yo ndimi kokufa e amina le.
Asante Mungu, asante Mungu, asante Baba.
Babetaki fimbo na mokongo na Yesu e amina.
Naombea muji, naombea muji, na mimi naombea nchi.
Basete na maboko na makolo na ye amina lele.
Baba, hakuna yeyote aliacha nyumba, hakuna yeyote aliacha nchi, hakuna yeyote aliacha jamaa, hakuna yeyote aliacha Bwana.
O Yesu akomaki zoba e amina lele. Afungolaki ata monoko te amina lele. Nyonso mponga na yo tobika e amina lele. Yango papa yamba lokumu e amina lele.
Vyote nakuja kwako akaibika. Mungu,
Nzambe tobeleli yo e amina le.
nani anaweza kuacha kwao ili aende kufa?
O papa na pokwa ya lelo e amina lele.
Baba, esprit de mort, esprit de mort ambayo iko nazunguka Bwana, ambayo imesimama na kusimamishwa.
Nzambe kita yosala papa e amina lele. Papa mona mitema ya bana e amina lele.
Mungu, naombea watu wako, naombea watu wako, naombea watu wako Baba.
Yawe tosopi epai na yo e amina lele.
Ulieleve Farao ili Bwana habari zako zijulikane.
Yo nde mosungi ya basantu e amina lele. Yo nde mobali ya baveve e amina lele.
Ulieleve Farao ili milele na milele watu washuhudie.
Yo nde papa baorphelin amina lele.
Seigneur, kila Farao mwenye amesimama Baba, najua una lengo na una mpango.
O papa yamba losambo e amina le.
Niko naomba ulinzi na ukingo wa watu wako Baba.
Onabelela Yesu na ngai e amina. Papa na ngai obongi lokumu e amina lele.
Makaburi haitawameza watoto wako, udongo haitawameza.
E Yesu kita yosala e amina lele.
Kile ilikuwa programme kwenye udongo wa South Africa juu ya waetranger, Baba, mina ideprogramme au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
O papa na pokwa ya lelo e amina lele. Nzambe kata likambo oyo e amina lele.
Kila malédiction Seigneur,
Papa loba toyoka yo e amina le.
kila malédiction Jésus, uliitika kuwa malédiction ili watu wako wabarikiwe Mungu.
Tosopi mitema liboso na Yesu e amina le. Losambo na biso liboso na yo e amina lele.
Uliitika kufa ili watu wapokee uzima.
E papa yanola bana e amina lele.
Muji Baba, ninakatala umwangaji damu.
Yo nde Nzambe ya Yoshua e amina lele.
Muji Baba, ninaombea muji, kila kitu kinyamanze, kila kitu kinyamanze.
Nzambe ya pokwa ya lelo e amina lele.
Wamepanga, lakini Bwana tuna uhakika na imani, wewe ni Bwana wa mipango, wewe ni Bwana wa mipango, na tunaamini tutaona, tunaamini tutaishi, hatutakufa.
Nzambe ya ba papa ba mama e amina lele. Nzambe ya mboka mobimba oyo e amina lele. Olisungia bazanga makasi e amina lele.
Haya nao yatapita, kwa kuwa Baba mkono wako unashika walio wako.
O papa kita yosala e amina lele.
Haleluya!
O amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina, amina lele, amina lele, amina lele, oh amina lele, amina lele, oh amina lele, amina lele, amina.
Mungu wa waetranger, Baba simama. Baba, usikae kimya, usikae kimya. Tribunal satanique, tribunal diabolique, Seigneur, mina rendre décision yabo nulle sans effet dans le nom de Jésus-Christ. Kila tribunal spirituel négatif, Mungu, usiku wa leo haitafanyikiwa, haitafanyikiwa, haitafanyikiwa. Kila décision Baba, mina effacer dans le nom de Jésus.
Amina Jésus, eh, amina lele, amina.
Bible inanipa mamlaka, mamlaka ya kufunga na kufungua.
Amina kolo e, amina lele, amina.
Nimesimama Baba na kunyamazisha na kulaani kila makusudi na kila mipango, kila uwezo na kila miungu ya nchi hii.
Amina lele, amina. Amina lele, amina. Amina lele, amina. Amina lele, amina. Amina lele, amina.
Naitangazia kushindwa na cancel kila kilipandwa na kila kilipangiwa dans le nom de Jésus.
Nabelela Nzambe na ngai ye, amina. O Nzambe na ngai atonda bolingo, solo mwana na Nzambe, nga nazalaki mokufi ye, amina le.
Natangazia ba étranger bote Baba kuishi. Asante Mungu, najua Baba utatourner page au nom de Jésus-Christ. Sois béni Yahweh, sois béni Éternel.
O Yesu alokoti ngai ye, amina le.
Asante Mungu, asante kwa maombi yote Baba, asante kwa maombi yote, Asante kwa wote ambao wanaendelea kusimama mbele yako na kuombea wote wamekuwa ndani ya nchi Bwana, na kuombea wote ambao wanaendelea kupita katika jangwa mbali na karibu.
Asukoli nga na makila na ye, amina Nyonso mponga na yo tobika e amina lele. Yesu andimaki kokufa solo e amina lele. Alataki ekoti ya nzube na moto e amina lele.
Wabarikiwe na wewe, wabarikiwe na wewe Baba, wabarikiwe na wewe.
Bafimbo na moto na maboko na ye amina lele.
Ni muda mzito, lakini Baba tunaishi, tunaishi Baba.
Oh, amina Jésus, e amina lele, amina, amina lele.
Asante Mungu, asante Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, tunashukuru Mungu. Tayari
Already we are here.
tunakuwa hapa, tumeomba tayari, tumemsihi Mungu, tumemulilia Mungu
Already we are here. We have prayed already. We have asked God. We have cried and seek the face of God.
na tuna uhakika kama Mungu yuko.
And we have assurance that God exists.
Haleluya.
Amen.
Nitaisema kila siku.
I'll say it every day.
Najua majira yanakuwa mazito,
I know the seasons are heavy.
najua hali inakuwa ngumu,
I know the times are very hard.
woga imejaa katika watu,
Fears have filled the people
muji imekuwa baridi.
and the city is cold.
Ile ni kila mwanadamu anaweza kuyaona,
That every single human being can see that.
ni kila mwanadamu anaweza kuyapitia,
Every human being is going through that.
au yakuwa na kosa kwa yale yote.
You're not wrong at anything.
Lakini nataka niseme kitu kimoja.
But I want to say one thing.
Kwa kila majira kuna wakati,
In every season there is a time.
na hakuna kile kitaishi milele.
And there's nothing that can live forever.
Lakini nakwambia kama haya nayo yatapita.
That's why I tell you, even this will pass.
Sema tu amen kama tuko pamoja.
Say amen if you are together. Amen.
Haya nayo yatapita.
Also, this phase will pass.
Kama tunaweza kuwa tuko tunaomba,
If we can be praying,
inamaanisha kama kuko Mungu mwenye iko mbinguni, mwenye iko na uwezo wa kujibu maombi.
it means there's a God that is in heaven, there's a power to answer prayers.
Na huyu Mungu anasema muniite,
And that God said, call unto me, and I, God, will answer.
mie Mungu ndaitika na nitawatendea mambo makubwa msiyoyajua.
And I will do great things that you cannot find.
Ninaisemaka kila siku hapa,
I say it here every day.
tubadilishe akili.
Let's change our mindset.
Unajua mitume wakati walisimamiwa na kuanza kuuawa,
You know, when the disciples, they stood against them trying to kill them,
walianza kuuawa.
they tried to kill them.
Na wakati walikamata Jacques,
And when they took James,
Jacques alikamatiwa na akauawa.
James was caught and he was killed.
C'est pas à dire abakukuwa na Mungu,
That does not mean that they did not have God.
balikuwa na Mungu, lakini kitu kiliwafanya Jacques auawe
They had God with them. But what made James to be killed
ni kwa kuwa hawakusimama na kumsi Mungu awasimamie.
is because they didn't stand and ask God to defend them.
Wamitume hawakukuwa na député,
The disciple did not have a deputy.
hawakukuwa na sénateur,
They did not have someone to stand for them.
habakukuwa na lawyer, habakukuwa na mutu
They did not have a lawyer. The disciple didn't have anyone by their side that could stand to defend them.
mwenye anaweza simama kwa kubatetea. Mais wakati balibeba Pierre, Biblia inasema watu waliona kama ni bora
But when they took Peter, the Bible says, people said it was good.
na kumuua Jacques kulikuwa facilité,
And killing James, there was easiness there.
kulikuwa facilité.
There was easiness.
Bali comprendre bakasema anaweza kufa,
They realized that he can also be dead.
mais abakujua wapi kukimbilia.
But they did not know where to run to.
Balitembeza macho bakaona kama normalement hatuna mutu,
They shook their eyes everywhere. They said that normally we don't have anyone by our side.
inabidi tuaccepte.
We need to accept.
Mais sa balikamata Pierre, balifungua akili zao.
But when they took Peter, they opened the minds.
Mungu aliréveiller conscience yabo, Mungu aliréveiller esprit yabo.
God revealed the conscience. God revealed the spirits.
Na wakati balikuwa bamelamuka kiroho,
And when they were awakened spiritually, they sat down and tell God no.
balikala chini bakambia Mungu hapana, juu ya Pierre hapana, juu ya Pierre hapana.
For Peter, no. For Peter, no.
Abakukuwa na mutu, mais ilibidi mbingu zifunguke, ilibidi mbingu zikuye.
They had no one. The heavens were needed to open. The heavens had to come down.
Haiko mutu alitosha Pierre mu prison.
It wasn't anyone who took away Peter out of prison.
Mbingu zilifunguka, mbingu zilishuka, kupitia maombi ya watakatifu wa Mungu.
The heavens opened up. The heavens Came down through the prayer of the holy ones of God.
Na we uko pale, haijalishi yenye uko naishi, haijalishi yenye uko napitia, haijalishi yenye uko naona, nakuja kukutia moyo.
And you that you are there, it doesn't matter what you're going through, or what you're going through, or what you see now. I came to encourage you.
Malgré hauna mutu, malgré hauna kitu, malgré hauna msaada, we yako ni kuomba tu.
No matter you have no one by your side, or you have nothing but you, or you have no help, You is just to pray.
Kuko Mungu mwenye iko mbinguni, mwenye anasema tumuite, tumuite katika majira mazito.
There is a God There is in heaven that say, call unto me. Call unto me. In a hard seasons, there is a God that never sleeps, that never slumber.
Kuko Mungu asiyelala, asiyesinzia, vyenye vinapita akili yako.
What is beyond your intelligence.
Hapana angaisha mawazo, hapana piga piga macho, inua macho.
Don't wander around. Don't look everywhere. Lift your eyes up.
Kuko Mungu mwenye halale na asinzie.
There is a God that doesn't sleep or slumber.
Ndakwambia kitu kimoja, vyenye unaweza fanya Mungu hawezi kuvifanya, paske Mungu anajua kama unaweza kuifanya,
I'll tell you one thing. What you can do, God cannot do it. Because God knows that you have the ability to do it.
na vyenye vinakushinda vile ni vya Mungu.
And what is difficult to you, that is on God now.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli kanisa, siko na kuhubiri Mungu mufu,
Truly, church, I am not preaching to you a dead God.
sikuhubiri miungu ya Baali yenye likamata kama 6 heures, saa 6 biko banaomba na mpaka bakajikata, me hakuna jibu.
I am not preaching you the idols of Baal that took a lot of time. In the afternoon, they still praying till they were tired of praying. But there was no answer on them.
Niko na kuhubiri Mungu wa Eliya mwenye alirestore mazabau, alirestore mazabau iliyovunjika,
I'm preaching to you the God of Elijah that restored the altars that were broken,
mwenye alijibu maombi ya 24 secondes.
that answered the prayer of 24 seconds.
Ule Mungu njo niko na kutangazia.
That is the God I'm announcing to you.
Il est capable, iko puissant, iko incomparable, haiko limité.
He is able, yes. God is powerful. God is not, you cannot compare him. God is not limited.
Usimulimite, inapita akili yako.
Don't limit him. It's beyond your thinking.
Badilisha mawazo, angalia Mungu.
Change your thoughts and look unto God.
Vyenye uweze, ambia Mungu naweza.
What you can't do, tell God you can.
Vyenye uone, ambia Mungu najua woko naona.
What you can't see, tell God I know you are seeing it.
Basi
And that is it. Amen.
sema tu amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Wanaomtegemea Mungu ni kama mlima Sayuni, ndio Biblia inasema.
Those who depend on God are like the mountain of Zion.
Iko.
That the Bible says.
Ndiye Mungu mwenye haonekane, lakini anafanyaka vya ajabu vyenye vinatisha na vinaonekana.
And God that we cannot see does great things.
Iko.
He's there.
Iko.
He's there.
Huyu Mungu ndio Mordekai anatuma baambie Esther.
This is the God that Mordecai told to tell Esther.
Mwambie Esther, akitaka asisimame, akitaka aache, kama hatasimama inamwangalia, me haiko yenjo wa special.
Tell Esther. Whether she wants, she can stand, or she doesn't stand. If she does not stand for us, it's up to her. But she's not special.
Malgré asimame asisimame, hii ni problem yenye naye tamukuta.
Whether she stands or don't stand, that is a problem that even will attack her.
Me kitu kimoja namwambia kama Bayahudi habatakufa paske kuko Mungu quelque part kutatoka solution ya kukia kupigania Bayahudi.
But one thing, I will tell her, the Jews will not die because there is a God. There will be an answer that will come and fight for the Jews.
Mungu iko, Mungu halale, Mungu asinzie.
God exists. God never sleeps. God never slumbers.
Malgré vinapita kipimo, kuko taa ya Mungu.
No matter it's beyond our thinking, there is a time of God.
Hautakufa.
You will not die.
Nasema hautakufa, hautakufa, hautakufa.
You will not die. Amen. You will not die. You will not die.
Nasema utaishi.
You will live.
Kila kimepandwa, kila silaha imeinuliwa, before iinuliwe, Mungu alikuwa anajua kama itainuka, na Mungu alishaikontre.
Amen. Whatever was planned, whatever weapon was rising, before it was risen, God knew that weapon would be rising up, and God condemned it.
Malgré wewe hauyaona, iko contre tayari.
Even though you haven't seen it, it's already been condemned. Amen.
Hallelujah. C'est ça Dieu.
That is God.
Twende wapi tena?
Where are we going to go again?
Twende wapi?
Where?
Bahari inachafuka, muji inachafuka, kutoka nje na kuwa nguvu, kutembea na kuwa nguvu.
The sea is dirty. The city is dirty. Going out is difficult now. Walking is difficult now.
Lakini kama kuko Mungu mwenye alikuletaka humu, jua kama hakukuleta uzikwe.
But if there's a God that brought you here, he didn't bring you to be buried here. No.
Hakukuleta uzikwe.
He didn't brought you here to be dead.
Malgré dunia isimame, malgré kuzimu kuinuke, malgré ba décider, ile ni kote ya dunia, mekuko kote ya mbinguni yenye nabeba vitu yote.
Whether the world stands, whether hell uprise, whether they decide, there is a court of the earth, but there's a court in heaven that holds upon everything.
Hii njo tuko tunachunga, kote ya mbinguni, decision celeste ifanyike.
That's what we're looking for. The court of heaven. The decision from heaven to take place.
Mungu alishajije kifo haiko yeye, yeye ni uzima, yeye ni ufufuko, yeye ni restoration.
God is judged. Death is not ours. He is life. He is resurrection. He is restoration.
Malgré bahari chafuke,
No matter the sea is getting dirty,
alisema tu bahari tulia,
he He said, "Sea, calm down.
Bahari tulia.
Sea, calm down."
Watu walipima, watu waliingiwa na woga, lakini bahari ilitulia.
People tried. People were scared with fear. But the sea was calmed.
Mungu atubariki watu wa Mungu.
God blesses people of God.
Hallelujah.
Amen.
Tutasoma neno kwa mafupi tu.
We're going to read the word of God in short.
Neno kwa mafupi.
In short.
Nadhani kitu kimoja tunahitaji kujua,
One thing we need to know is
tuko muwakati ya kucelebrate Pentecote.
we are in a time to celebrate the Pentecostal day.
Tuko tunaelekea.
We are getting closer to Pentecost.
Donc depuis Jésus alipanda leo inakuwa 6e jour.
Since Jesus ascended to heaven, today is the sixth day.
Depuis Yesu alipanda, après 40 jours ya kufufuka kwa Yesu, kulikuwa ascension.
Since Jesus ascended, after 40 days of the resurrection of Jesus, there was Ascension Day.
Na après 40 jours kulikuwa 10 jours ya Yesu kushuka tena kudunia.
And after 30 days, there were 10 days of Jesus to come down here on earth.
Na Yesu aliambia mitume, musitoke Jerusalem.
Jesus told the disciples, "Do not leave Jerusalem."
Haleluya.
Amen.
Njo rendezvous yenye walipokea na Mungu.
There was an appointment that the disciple received from God.
Me katika kitu kyote kinahitajika, kama vile niliisema, hakuna
When everything that was required, as I said it, there is no one, no one
mtu angelipokea Roho Mtakatifu
can receive the Holy Spirit
kama Yesu alikuwa hajakufa na kufufuka.
if Jesus never died and resurrected.
Na hakuna mtu angelipokea uwezo na nguvu za Roho juu yake kama Yesu alikuwa hajapanda.
And no one could have received the power of the Holy Spirit if God did not ascended.
Haleluya. Wakati Yesu alikufa,
When Jesus died,
watu walitarajia
people were expected
kufunga asifufuke.
for him to not resurrect.
Mais ni kitu kenye mbingu ilikuwa imepanga tayari.
But it was something the heavens has planned.
Alikuwa anaambia watu wakati walisema ndio unafanya hivi, kupiga watu mkanisa, kufanya nini, kufukuza watu, metuonyeshe alama moya ya proof ya hivi yenye uko nafanya.
He was telling people, they said, "Yes, you are chasing people at church, hitting people, but show us an evidence of what you are doing."
Yesu alienda gusa kwenye akili zao, roho zao, tumaini lao zilikuwa zinasimama.
Jesus went in touch with the mind, the heart, everything of this was standing firm.
Paske abo balikuwa banajua kuko kanisa moja, hekalu moja,
Because they knew there was a temple,
kanisa moja, Mungu moja na taifa moja ni Israeli.
a temple, a church, one God, and one nation was Israelite.
Sa Yesu akagusa kanisa lao ama hekalu lao,
Now Jesus touched their temple.
anabambia mubomole hii temple,
He said, "Bring down this temple.
muibomole, muibomole.
Bring it down, break it. Bring it down."
Kubomola hii temple ni un jour,
Breaking this temple is one day,
mais mie ndayenga mu 3 jours.
but I will rebuild it in 3 days.
Ilikuwa parole yenye ilikuwa caché kwabo,
It was a word that was stamped on them.
malgré mulikuwa batu ya akili,
No matter the people of intelligence,
mais balishindwa kurévéler nini Yesu anabaambia.
they failed to reveal what God told them. Jesus told them.
Baliconclure bakasema ili tukamata 46 za miaka 46
They concluded and said, "It took us 46 years for this temple to be built.
juu hii hekalu ijengwe, kisha weye unasema utaibomola kwa siku moja, unaijenga mu 3 jours.
And you. And then you say you're going to break it in one day and build it in 3 days.
Même si ukuwe na baarchitecte ba spécialiste,
Even though you have great builders,
hawezi kuifanya.
you cannot do it."
Mais ilikuwa caché.
It was stamped.
Yesu alikuwa anawaambia juu, alikuwa anawaambia juu ya mwili wake,
Jesus was telling because he was telling them because of his body.
alikuwa anabatangazia kifo kyake,
He was announcing his death.
atakufa na kufufuka kisha siku tatu.
He will die. And then after 3 days, on the third day, he's going to resurrect.
Wote walishindwa kuelewa.
All of them failed to understand.
Tuko mu temps ya Saint-Esprit, tuko tunachunga tujazwe na uwezo wa Mungu.
Being in a time of the Holy Spirit, we're waiting to be filled with the power of God.
Haiko kusema Pentecote njo Roho alikuja kwa watu, mais Roho Mtakatifu alikuwa tayari, alishakuwa restauré mu watu.
It's not to say Pentecost, the Holy Spirit came to people. The Holy Spirit was already restored in people's life.
Tusome, tusikawie hapa leo,
Let's not take long. Let's read the Word of God.
tusikawie leo.
Won't take long today.
Jean 14,
John 14.
Jean 14, 15, 17.
John 14, 15 to 17.
Yebo.
17 mama.
14, 15, 17.
Afin qu'il demeure éternellement avec vous, l'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point.
Amen.
Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Amen.
Amen. Kamata Jean 3 mama. Jean 3 3 3.
3, 3, 3.
Yes, 3 3 3 3 verset 3 à 6.
Jean
Jean 3 mama.
3, 3, 6.
Jean chapitre 3. Jean chapitre 3 verset 3 à 6.
Jésus lui répondit, en vérité, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus répondit, en vérité, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Amen.
Amen. Eh? Amen watu wa Mungu.
Amen, people of God.
Ya kama vile tulisema tuko mu temps ya kuprepare kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
As we just said, we're in a time to prepare the power of the Holy Spirit.
Na katika yote watu wengi wanakuwa kama confusion kwa kuzani siku ya Pentecote njo Roho alianza kufanya kazi.
And in everything, people are in confusion thinking on the day of Pentecost is when the Holy Spirit started doing its work.
Lakini inabidi kujua kitu kimoja.
But you need to know one thing.
Avant bapokee nguvu
Before they received the power of the Holy Spirit,
za Roho Mtakatifu, walikuwa walishapokea uzima ambao ilikuwa imepotea.
they already received a life that was lost.
Yesu alikuwa na mazungumzo na Nikodemu.
Jesus was speaking to Nicodemus.
Nikodemu ni docteur en droit, à loi.
Nicodemus was a doctor of the law.
Mais Yesu anamwambia kitu kimoja, inabidi kuzaliwa mara mbili ama kurenaître, be born again.
Jesus told him one thing. You are required to be born again. To be born again.
Malgré akili, malgré âge, position yake ilimupita kipimo.
No matter the intelligence or the age that you are in or your position, this was behind him.
Comment se fait-il? Inaweza fanyika je?
How can it happen?
Mie mwenye niko mzee
I, the old,
ndarudia mtumbu ya mama yangu tena nizaliwe?
go back in the womb of my mother and then be born again?
Jibu iko impossible, haiwezi kuwezekana.
The answer was impossible. That is not possible.
Napenda Yesu anamwambia
Jesus like this, Jesus told him,
normalement connaissance yenye uko nayo,
even the wisdom that you got
experience ya kuyua vitu,
and the experience of having a lot of things,
comment se fait-il hii inakushinda kuelewa?
how is this so difficult for you to understand?
Sielewe.
I don't understand.
Sasa kama amuweze kukomprendre vitu vya dunia, réalité terrestre,
When you don't understand the things of the world,
mutakomprendre aye vya mbinguni na muyapafika.
how are you going to understand the heavenly things and you have not reached there yet?
Siku nilikuwa hapa nilisema kitu kimoja, Sainte Roho Mtakatifu alikia kufaciliter kuzaliwa upya
The day when I was here, I said one thing. The Holy Spirit came to make being born again.
ama ku accomplir
Oh, he came to accomplish being born again.
kuzaliwa upya. Parce que hakuna mtu angelizaliwa upya kama Yesu alikuwa hajapayer prix ya zambi.
No one could be born again if Jesus did not pay the price of sin.
Nilisema hii hapa jeudi passé.
I said it last week Thursday.
Ilibidi Yesu akufe
Jesus needed to die
alipe zambi.
to pay for the sins, because the work of the cross, the work of the cross
C'est pourquoi kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ilikuwa natubeba hapa kwenye tuko leo.
was taking us here where we are today.
Bila kazi ya msalaba hakuna kitu kenye kingili restaurer mambo.
Without the work of the cross, nothing could have restored the matters.
Ilibidi Yesu apaye prix.
Jesus Had to pay the price.
Parce que sa Yesu alipayer prix, naisema kila siku, je dis toujours que Yesu alisema ndakufa na ndafufuka.
When Jesus paid the price, I say it every day. Jesus said, "I will die and resurrect."
Mais aliambia huyu mwizi ku msalaba, leo tuko na we muparadis.
But he told the thief on the cross that today me and you are going to go to the paradise.
Ni kitu yenye tutajiuliza, sa mwenye ataenda muparadis leo atakuwa mufu je?
And then you will ask yourself, the one who go to the paradise today, how are they going to be dead?
Mais Yesu anaambia Nikodemu, sikia, mwenye anazaliwa, anazaliwa na roho, anakuwa roho.
Jesus told Nicodemus, listen, the one who's born, born with the Spirit, become the Spirit.
Kama vile munaonaka mupepeyo bari, yes, iko napita, amuyu wake kwenye natoka na amuyu wake kwenye iko naenda.
When you see the wind, when you see the wind moving, you don't know where it goes and where it comes from.
Pour dire que mwenye anazaliwa na roho iko unstoppable, amuwezi kumstopper, amuwezi kumlimiter.
Because the one who's born of the Spirit is unstoppable. You cannot stop them. You cannot limit them.
Kama mpepeo amuwezi kuiarrêter.
If a wind, you cannot delay it.
Sa mwenye anazaliwa na roho iko mwa hii hali, yeye haiko stoppé, haiko arrêté, donc haiko limité.
And the one who's born of the Spirit is the same way. You cannot stop them. They are not delayed. They are not limited.
Roho wa Mungu alikuja kukuja kufanya iwezekane kuzaliwa mara mbili.
The Spirit of God came to make it possible to be born again.
Sasa Nikodemo anasema inaweza fanyika je mwi hali yenye niko nayo?
When Nicodemus said, how is it possible in the time with the way I am?
Mais Yesu anamwambia kitu kimoja kenye unahitaji, normalement
Jesus told them, told him, one thing you need is normally,
unapaswa uzaliwe, zaliwa na Roho Mtakatifu.
you are required to be born. To be born with the Holy Spirit.
Kama tunaweza kuwa mkanisa
If you can be a church
hatuyazaliwa mara mbili, baptême, baptême, baptême haiyaconclure kuzaliwa mara pili.
and we're not born again, a baptism, baptism, baptism does not conclude being born again.
Baptême ni kufa
Baptism is being dead with Jesus.
kwa Yesu, ni image ya kufa na kufufuka, mais haiyakuwa kuzaliwa mara pili.
It's an image of being dead and resurrected. But that is not being born again.
Kenye kina faciliter kuzaliwa mara pili,
What assures being born again, what confirms
kenye kina confirmer ni mpaka saa Roho Mtakatifu anakuja kukaa.
is then when the Holy Spirit come and dwell inside you.
Roho Mtakatifu iko na tunda kenda, paske wakati anaingia, wakati anakaa, njo Yesu anaambia aseme ku Jean 14.
The Holy Spirit has 9 fruits. When he enters, when he dwells in you, that's when Jesus said in John chapter 14.
Yesu anasema kitu kimoja, nirudilie kwanza pale mama.
Please repeat there.
Jean 14, kuko kitu Yesu anasemaka pale, nadhani verset 14, verset 17.
John chapter 14. There's something that Jesus said there. I think it's verse 17.
Inasema nini mama? Anzia ku 16.
You can start by 17.
Mie, okay, njoo ile. Mie ndaomba Baba
I will pray to the Father.
atabatumia mufariji mwengine, un autre consolateur.
He will send another helper.
Amen. Sawa mama. Aseme Baba atatuma consolateur, mufariji mwengine mwenye hatakuwa momentanément kwenu,
The Bible says the Father in heaven will send a helper that won't be seen by you.
mais sa Baba atamtuma atakuya kukala.
But when the Father sends him, he will come to dwell.
Donc Saint-Esprit inabidi tumupe makao, parce que nyumba yake haiko hii manyumba ilijengwa na mikono ya wanadamu.
The Holy Spirit, you need to give him a dwelling place because his house is not this house who are built by man-made.
Saint-Esprit nyumba yake ni ndani yako, ni roho yako njo nyumba yake.
Holy Spirit, his dwelling place is in you, your spirit and your heart.
Na wakati anaingia, proof ya kuzaliwa mara pili.
And when he dwells, that was it is the evidence of being born again.
Normalement mutu wa kale, donc cela veut dire mutu wa kale amekufa, aexiste tena.
Normally, an older person, that means the ancient person has died, does not exist again.
Sa mutu wa mupya njo anaanza kuishi.
The new person, that's the person who start living.
Na kama huyu mtu wa mupya anaanza kuishi, paske tulishapokea roho, tulishazaliwa mara mbili, mwenendo yetu, masemi yetu, jugement zetu, vyote vinapashwa bibadilike.
And if this person start living, because you receive the Spirit of God, you are born again. And our work, the way we speak, the way we judge, every single thing have to change.
Haiko shie tutajitetea ke tulizaliwa mara pili,
It's not us who defend ourselves that we were born again, but
mais ni vyenye watu wataona Njo vyenye vitaprouve que huyu mtu alizaliwa kweli.
it's Why people can see. That will prove that this person was truly born again.
Alikuwa mwizi, leo amebadilika.
He was a thief. Today they are changed person.
Alikuwa muuaji, leo anabadilika.
They were murderers. Today they are changed.
Parce que wakati Roho anaingia, tunda za Roho Mtakatifu zitakuwa automatiquement zinaanza kujionyesha,
When the Spirit comes, the fruit of the Holy Spirit automatically they'll start bearing fruit. You start seeing them.
na watu watacomprendre que Roho Mtakatifu amekaa ndani.
And people will know that the Holy Spirit is dwelling inside you.
Haleluya.
Amen.
Mama, Jean 4:14.
John 14:13. John 14:14.
John 4:14.
Or John 4:14.
Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif. Et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle.
Amen. Rudia 13, mama.
Please repeat
13 14. Nipe tu 13 du 14 bashisikie.
13, verse 13.
Jésus lui répondit.
Jesus answered and said to her,
Quiconque boit de cette eau aura encore soif.
Amen.
whoever drinks from this water will never be thirsty again.
Thank you. Hii ni conversation ya Yesu na la femme samaritaine.
This was a conversation between Jesus and the Samaritan.
Napendaka hii sana.
I like this.
Parce que Yesu anasema juu ya eau naturelle, maji naturel
Jesus speak about the natural water, normal water, and spiritual water.
na eau spirit, na maji ya kiroho. Anamwambia hapa kwenye unakia shota, normalement mwenye atakunywa hii maji kila siku
He said, here where you come to get water, normally, the one who drinks from this water every single day, they will be thirsty and come back.
atakuwa anarudia hapa. Parce que miaka yenye uko nayo na témoignage yenye unanipa juu ya hii kisima, eske mie niko mkubwa kuzidia baba yenu Yakobo mwenye aliyenga hii kisima?
Because the years that you have and the testimony you're giving me because of this pool, am I greater than your forefather Jacob who built this pool?
Donc watu walikuwa wanakuja, wanashota, wanarudia, wanashota, wanarudia.
People were coming, taking water and going back, taking water from the well and coming back.
Mais Yesu anamwambia yenye mie ndakupa, nikikupa hayo maji, maji haitakaukaka, hautasikiaka kiu tena, na mwenye anakunywaka hii maji hakuwake tena na kiu.
Jesus told them, what I will give you, I give you water, water will never be dry. You will never be thirsty again. And the one who drinks from this water, they will never be thirsty.
Huyu mama anamwambia kitu kimoja, nipatie hii maji.
This woman told him, give me that water.
Mais Yesu anamwambia kitu kimoja, uende ulete bwana wako.
Jesus told her one thing. Go and bring your husband.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Bless the name of God.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Bless the name of God.
Saint-Esprit, Saint-Esprit hakalake mahali pasipokuwa safi.
The Holy Spirit, the Holy Spirit does not sit a place where it's not holy.
Only if in clean.
Or a place where it's not holy or clean.
Hallelujah. Oui, ndakupa maji.
Yes, I'll give you water.
Mais kukupa maji yenye takala ndani yako itulie, ianze tu kutoka bila wewe kuanza kuangalia aseme kiu tena.
But giving you water that sits in you, dwell in you, and start coming out without you looking, oh, I'm thirsty again.
Leta bwana wako.
Bring your husband.
Libarikiwe jina la Bwana.
Bless the name of God.
Anasema sina bwana.
The woman said, I have no husband.
Haleluya. Yesu anamwambia na wasita mwenye uko naye,
Jesus told even the sixth husband you got is not yours.
naye haiko wako. Nadhani ni shaka ubiri hii.
I think I preached about this part.
Batu walijua kama ni bamari babwana kabisa.
People thought they were married.
Mais c'était les dieux, miungu yenye ilikuwa na abudiwa mu Samaria.
But it was the idols that were worshipped.
Haleluya.
Amen.
Hii miungu ilikuwa inahubiriwa mu Samaria.
These idols were worshipped in Samaria.
Njo yenye Yesu alimwambia wende ulete parce que na sixième naye haiko wako.
That Jesus told her to bring even the sixth one wasn't hers.
Mulianza na Mungu, njo alikuwa wa kwanza.
You start with God. He was the first one.
Mkaacha Mungu, mkaendelea wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
You leave God then, and then you go to the second one, third one, fourth one, fifth one.
Sasa na mwenye uko naye, naye haiko.
Even the sixth one is not there.
Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Nadhani iko ile nakuaka, sijue me haiko hapa ndio kwenye tuko. Le roi d'Assyrie fit venir des gens de Babylone, Kuta, Awa, Hamath et Sepharvaïm, et les obligea à s'établir dans la localité de Samarie, à la place des Israélites déportés.
Ils occupèrent la Samarie et s'installèrent dans les villes. Lorsqu'ils commencèrent à y habiter, ces gens n'adoraient pas l'Éternel. L'Éternel envoya contre eux des lions qui tuèrent plusieurs d'entre eux. Alors ils s'adressèrent au roi d'Assyrie en lui disant, à lui faisant dire, les populations que tu as déportées et que tu as fait habiter dans les villes de la Samarie ne connaissent pas les règles à suivre pour adorer les dieux du pays. Alors ce Dieu a envoyé contre elles des lions qui les tuent parce qu'elles ne connaissent pas les règles à suivre pour adorer les dieux du pays. Au récit de cette nouvelle, le roi d'Assyrie décida et dicta l'ordre suivant, qu'on renvoie là-bas l'un des prêtres que vous avez exilé de ce pays, qu'il aille s'y établir et qu'il leur enseigne les règles à suivre pour adorer les dieux. Sasa hii miungu tano
These five idols
njo yenye Yesu aliambia huyu femme.
that Jesus was telling this woman,
Parce que si unataka zaliwa upya, nikupe maji, tosha babwana yako yote.
since you want to be born again and give you water, remove all your husbands.
Saint-Esprit, Saint-Esprit, pour que akale ndani yetu, pour que akale ndani yako, inabidi umupe place, umupe wakati, nyumba yako ikuwe safi juu apate kukala.
The Holy Spirit, the Holy Spirit, for him to dwell in us, for him to dwell in you, you need to give him a place. You need to give him time. Your house to be clean so he can dwell.
Hakuna vie éternelle. Anasema sema ndakupa mpaka donc milele.
He said, I'll give you the water for eternity.
Yesu alikuwa anasema juu ya wokovu.
Jesus was speaking about the salvation.
Wokovu ni kitu kenye kiko une fois pour toutes.
The salvation is something that comes once.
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 Ukiamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeokolewa.
If you believe in Jesus Christ as the Lord and Savior of your life, you are saved.
Haleluya. Même mu désert mulikuwa alama yenye Mungu alikuwa anapatia Israel juu ya nyoka ya shaba.
Even in the desert, there was a sign that God was showing the Israelites upon the
Aseme ukiinua macho unaangalia na pale pale unapona.
He said, if you lift your eyes and look, automatically you'll be healed.
Haijalishi nyoka ilikulumaye, mais ukiangalia nyoka ya shaba, déjà guérison yako iko automatique.
It doesn't matter how the snake bit you, but if you look at the snake at the desert, automatically your healing is healed.
Alikuwa na baprépare juu ya Golgotha, Calvary,
He was proclaiming about Golgotha, Calvary.
ke kuko msalaba, na ile msalaba ni kupayer vyote.
There was a cross, and that cross, it's paid the price.
Mwenye atakubali anaamini iko sauvé parce que Yesu alipayer yote juu ya église.
Whoever will accept and believe, they will be saved because Jesus Christ had paid all the price for the church.
Haleluya. Sasa kuzaliwa mara pili haiko siku ya Pentecote.
Being born again is not the day of Pentecost.
Kuzaliwa mara pili ni wakati Yesu alifufuka.
Being born again is when Jesus resurrected.
Nimesema Jean 20 verset 22.
I said John 20 verse 22.
Yesu wakati alifufuka aliambia mitume pokee Roho Mtakatifu,
When Jesus resurrected, he told the disciple, receive the Holy Spirit.
akabarestaurer directement.
He restored them.
Saint-Esprit akaingia na akakaa ndani yao,
Directly, the Holy Spirit came and dwelt in them.
wakazaliwa upya tayari, wakakuwa watu wengine, wakabadilika.
And were born again. They became new people. They were changed.
Hii roho ilikuja kuactiver na kutia tunda za Roho Mtakatifu kenda ndani yao.
That spirit came to activate the fruit of the Holy Spirit in them.
Mahali palikuwa chuki, upendo ikakamata fasi.
Where there was hatred, love dwelled.
Mahali palikuwa machungu, furaha ikarudia.
Where there were pain, joy came back.
Mahali palikuwa hakuna amani, wakapata amani.
Where there was now peace, they got peace.
Bakaenda mu cénacle.
They were in the synagogue.
Umu balikuwa banasifu, kuomba Mungu na kukaa pamoja wakisubiria nguvu sasa za Roho Mtakatifu.
Here they were praising, praying to God, and sitting together, waiting now for the power of the Holy Spirit.
Hapa ndio Yesu anawaambia mwende Jerusalem,
This way now God, Jesus told them, go to Jerusalem, do not wander around, do not leave, stay down.
musihangaike, musitoke, mukale chini. Directement balikuwa balishapokea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuwa tayari amekaa ndani yao.
Directly they already received the Holy Spirit. And the Holy Spirit was already in Them.
Tunda za Roho Mtakatifu zilikuwa zimeonekana.
And the fruit of the Holy Spirit was already showing.
Walikuwa tayari wamebadilika na kubadilishwa na kufanya kuwa viumbe vipya.
They were changed and were made new creation.
Mais yenye walikuwa wanasubiri ni nguvu za Roho Mtakatifu kuja juu yao.
But what they were waiting for now, it was the power of the Holy Spirit to come upon them.
Mais tayari walikuwa wamezaliwa mara pili na kuwa viumbe vipya, na utu wa kale kwao alikuwa alishatoka.
But they already born again and were already new creation. And the old person was already dead.
Wakati Yesu alibambia mwende Jerusalem, musitoke, haiko balienda kuchunga bazaliwe mara pili, mais balienda kuchunga kupokea nguvu juu waende nje kubeba evanjili.
When Jesus told them, go to Jerusalem, don't leave. They didn't come to wait to be born again. They came to wait so they can receive the power and take the evangelist outside.
Kanisa, kanisa, tunahitaji kuzaliwa na Roho Mtakatifu.
Church, we are required to be born with the Holy Spirit.
Kilichozaliwa na mwili, Biblia inasema ni mwili, na kenye kimezaliwa na roho ni roho.
What is born by the flesh, the Bible says is the flesh. And what is born by the Spirit is the Spirit.
Yesu anasema muniache niende, juu kama siende Baba hata ruhusu mupokee mwingine mfariji, consolateur.
Jesus said, let me go. Because if I do not go, the Father will not allow you to receive another consoler.
Na saa takuya, hatakuwa momentanément, atakuya kwenu na atakaa ndani yenu.
And when he comes, you won't be able to see him. He will come to you and will dwell inside.
Sa wakati anakaa ndani, utu wa kale imetoka tayari, anayeishi ni mtu mupya sasa.
And when he dwell inside you, the old person will be gone. And what will live again will be a new person.
Libarikiwe jina la Bwana.
Bless the name of God.
Le Saint-Esprit, Saint-Esprit anachange na anatupa kubadilika na kuishi maisha mapya.
The Holy Spirit, the Holy Spirit changes and gives, makes us to live a new life.
Tunahitaji Roho wa Mungu.
We require the Holy Spirit.
Kanisa, watu wa Mungu, tunahitaji nature ya Mungu ikae ndani yetu.
Church, people of God, we need the nature of God to dwell in us,
Tuwe wakilishi na image ya Yesu Kristo, image ya Mungu kudunia.
to be the image of God here on earth.
Kenye kinatupa hii assurance, kenye kinatupa hii accès, haiko juu tuko mkanisa, mais ni juu tuna accepte, juu tunaitika Roho Mtakatifu kukuja ndani yetu, kukaa na kutulia na kuishi, na hapo maisha itakuwa inabadilika, mwenendo itakuwa inabadilika, langage itabadilika, matendo itabadilika.
What gives us assurance, what gives us access, it's not because we are a church. It's because we accept the Holy Spirit to come in us, to dwell and to live and to live in us. There our lives will change. Ways will change. Language going to change. Deeds will change.
Haiko juu tuko mkanisa, ni juu tulikubali, tulikubali kumupokea, kumwitika akae na aongoze maisha yetu na atawale maisha yetu.
It's not because we are a church. It's because we accept it. We accept it. To accept Him to dwell in us and lead our life and lead our lives.
Mungu awabariki watu wa Mungu, na Mungu awape neema ya kuongoza na kutawaliwa na Roho Mtakatifu.
God bless you, people of God. And may God give you guys the grace to be led by the Holy Spirit in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Acclamez pour la gloire de Jésus.
Celebrate Jesus. Amen.
Haleluya. Ya tunafika mwisho.
We reach the end.
Tunashukuru Mungu na tunabariki Mungu.
We thank God. We bless God.
Kesho tunakuwa na siku yetu ya pili.
Tomorrow is our second day.
Tunabariki wote ambao wamejiunga, ambao hawakupata neema ya kuingia.
We bless those who didn't get the grace to come.
Benye biko Bulaya, benye biko Kongo, benye biko Afrika, tunawabariki.
Those who are abroad, USA, Canada, we bless you all.
Yes. Bote benye biko Bulaya.
Those who are abroad,
Tumepokea simu za watu wengi kwa kutafuta maombi tatembea je.
we got a lot of calls from people asking how prayers going to go.
Nao wabarikiwe na Mungu.
Let also them be blessed by God.
Baraka hizi ziwakute.
Let this blessing meet up with them.
Kila kenye balisimama kuleta mbele ya Mungu sawa sawa na haja ya mioyo yao, Mungu akupe na uone matendo makubwa ya Mungu na utuambie uyashuhudie.
Whatever they brought before God, may God come to their aid and they may come and testify as well.
Watoto wa Durban, watoto wa Calvary, communauté congolaise yote, communauté étrangère zote mu Afrique du Sud, naomba Mungu awalinde
The old Calvary members, the community of foreigners, refugees, Congolese, may God protect you and God give you life.
na Mungu awape uzima. Tumewaombea tayari na tunaamini kama kuko Mungu mwenye kujibu maombi.
We have prayed for you all. Amen. We believe there's a God that will answer prayers. Amen.
Amini Mungu na kutangazia woga na tawala, lakini hautakufa.
Believe in God.
I announce you because I know fear is ruling, but you will not die.
Hautakufa, utaishi na utatangaza matendo makubwa ya Mungu.
Amen. You will not die. You will live and proclaim the great deeds of God.
Parmi experience zako, mu parcours yako ya maisha, hii nayo inaenda kuongezeka.
From your experience, in your ways of life, this is going to be added to.
Hautaitangazia, hawatakutangazia, lakini wote itangazia watu.
They won't testify for you, but you will testify to people.
Ukingo wa Mungu juu ya watu wote na ulinzi wa Mungu na baraka za Mungu zifunguke kwenu.
Protection of God upon every single person. And when the blessing of God be open to us, in the name of Jesus we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi. Amen.
Amen.
Mungu atubariki kanisa.
God bless you, church.
Amen.
Amen.
Tunaenda kumtolea Mungu.
Offering.
Kikapu ya sadaka iko pale.
The offering basket is here.
Kama Mungu amekubariki, jisikie kuwa wazi kumubariki Mungu.
If God has blessed you, feel free to bless God.
Usirudie na sadaka yako,
Don't go back with your offering, and God will bless you.
na Mungu atakuwa anakubariki. Haleluya.
Amen.
Tunafika mwisho watu wa Mungu.
We reach the end, people of God.
Tunaenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Fungua kinywa chako, shukuru Mungu.
Open your mouth and thank God today. Heavenly Father, we come before you in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, Father, for today. We thank you, Father, for the blessings of today. We thank you, Father, for being amongst us, oh God. We thank you, Father, for your presence. We worship you, oh Lord. We believe that being in your presence, Father, we have received great things that we can receive outside, oh God. We thank you, Father, because you have answered our prayers, oh Lord. We know, Father, here being before you is never a waste of time.
Asante Yesu, ninabariki watu wako, ulinzi na ukingo.
Thank you, Jesus. Father, we glorify your name, oh Lord. We return all the glory back to you, Father, because we know, Father, you're going to send an aid in our presence, Lord.
Mungu watetee na uwape sawa na haja ya mioyo yao na sawa na vilio vyao.
Thank you, Father, because you are so good and you are so kind.
Usiku wa leo tunakushukuru kwa kuwa umetenda na kufanya mapya.
We love you, sweet God. We love you, King of all. We love you, King of all, Jesus.
Utukufu kurudilie Mungu katika jina la Yesu.
Father, we thank you, Lord Jesus, Almighty God.
Ulinzi na ukingo juu ya mataifa yote katika mji mbali na karibu.
We praise your holy name. El Shaddai, Almighty God. We thank you, Lord. We thank you, Father.
Mungu, kila alijiunga na kipindi na mpango huu, neema yako ikutanane nao na miujiza iwafuate Mungu.
Jehovah Jireh, our provider. We thank you, Jesus. We thank you, King of all kings, oh Lord. We love you and we adore you.
Waishi wasikufe na watangaze matendo yako makubwa.
We worship you, oh Eric.
Katika mambo yote tunakubariki. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu iende nasi tangu dakika hii hadi milele.
Love of God, grace of Jesus, fresh of the Holy Spirit, go with us from this moment and forever.
Na sote tunasema Mungu awabariki.
And we all say,
Amen.
God bless you. Amen. God bless you.